To engage the local communities and ensure they're getting the benefits.
Naam, kaunti ya Taita Taveta imejiunga na kaunti nyingine nchini kukemea dhuluma dhidi ya kijinsia huku sherehe hizo zikifanyika huko Werugha kwenye kaunti ya Taita Taveta. Aidha, wito kwa washikadau wote kushirikiana katika kuangamiza dhuluma hizo hasa kwa wanawake, wasichana na watoto umetolewa, kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Werugha.
Za vita dhidi ya dhuluma za kijinsia zinapoanza kuadhimishwa kote ulimwenguni, hapa katika kaunti ya Taita Taveta, hasa katika eneo la Werugha ndipo ambapo sherehe hizi zinafanyika, na hii ni kufuatia matukio ya hivi karibuni ambapo eneo hili la Wundanyi ama la Werugha limekuwa likigonga vichwa vya habari kwa taarifa za mauaji na dhuluma za kijinsia. Na sasa tupata fursa kusikia kauli kutoka kwa baadhi tu ya wawakilishi wa mashirika mbalimbali ikiwemo pia serikali, pengine wanazungumziaje dhuluma hizi.
Kama serikali kile tumeona cha maana, kwanza hatuwezi kufanya tukiwa peke yetu, na hii ni kitu ambayo inataka mshikamano. Ila kwanza ni kuhakikisha na kuleta washikadau wote kwa pamoja, na hii imeshuhudiwa katika siku ya leo, na sio mwanzo, but itakuwa ndio mwendo na ndio itakuwa tukiendelea hivyo hivyo. Lingine ni kutafuta ni vipi tutaweza kuwekeza hela ambapo ni katika bajeti ili tuweze kupigana na hii dhuluma. Haiwezi piganwa hivi bure, lazima tuwekeze katika mambo ya kuelimisha wananchi, kuongea na wao, na hiyo yote itahitaji hela. Ile lingine ni kuongea na washikadau ili waweze kuja kwa pamoja, tuweze kuhakikisha tuko na rescue center na pia situation rooms katika kila sub county ya Taita Taveta.
ActionAid imekuwa ikifanya kazi kwa undani, haswa huku Wundanyi tumeona kuwa kuna ripoti za cases za dhuluma katika jamii yetu, na hiyo ni tokeo mzuri kwa sababu inamaanisha kuwa katika ile hali ya kuhamasisha jamii waweze kuripoti kesi, inaonekana kuwa jamii wameitikia huo mwito na saizi wameanza kuripoti kesi. Na pia kufanya kazi pamoja na kaunti, tunahakikisha kuwa zile sera ambazo zinaweza kuwekwa pale ili kuweza kutetea kina mama, kina watoto wasichana, wa baba, ama mtu yote ambaye anapitia dhuluma yameweza kutekelezwa katika kaunti. Kwa mfano, katika kaunti tuna kitu ambayo tunaita gender based violence policy ambayo kama shirika tumejaribu kuhakikisha kuwa inatekelezwa.
Tunashirikiana na kaunti kuhakikisha kwamba wamama sana sana, wamama na wasichana wanaotoka katika zile sehemu ambazo kuna migogoro kati ya binadamu na ndovu wanapata improvement katika livelihood yao. Kwa hivyo katika ile sehemu yetu ya kazi tumejenga empowerment center, na katika hii empowerment center inawezesha wamama kupata elimu, na si elimu tu bali pia different forms of livelihoods. Na tunafahamu ya kwamba tukisupport livelihoods ya wamama basi tunaweza wa support in terms of wao kutu represent katika leadership, kutu represent katika mambo na decision making, hata katika households zao, na hivyo basi tunahakikisha kwamba wamekuwa empowered na wametokana na hizi dhulma za kijinsia.
Werugha imekuwa na visa vingi sana vya dhulma na pia visa vyake vimefuzu na kuwa vya juu zaidi. Kwa hivyo pamekuwa na ubakaji na baada ya ubakaji wanaua. Hiyo pia imekuwa ni kiwango tofauti cha dhuluma za kijinsia, na ndio sababu tuko hapa leo na tunashukuru ushirikiano wetu baina ya sisi makundi ya jamii na serikali ya kaunti na serikali kuu umekuwa mzuri, ndio kwa sababu tunaendelea kufanya hii shughuli.
Ndio semi za baadhi tu ya wawakilishi kutoka mashirika mbalimbali ikiwemo serikali ya kaunti pia mashirika mengine kuhusiana na dhuluma za kijinsia katika kaunti hii ya Taita Taveta, wote wakiwa wanazungumza kwamba kunao umuhimu wa mshikamano na pia kwa jamii kuhusiana na swala hili ili kuangamiza dhuluma hizi. Nikiripotia KTN kutoka Werugha, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Viongozi wa kidini na washauri wametoa changamoto.